Mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare wa kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God hapa Mikocheni B. Na leo ni siku maalum tumeitenga kwa ajili ya kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo ameifanya, kazi ya uzalendo mkuu na kazi ya kujitoa muhanga. Kwa hivyo tumesema tufanye maombezi maalum kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa letu. Jamani, serikali ya awamu ya tano imetuonyesha mwanga na tuna matumaini ya kwamba hakika kabisa tutafika mahali fulani pa amani na furaha. Leo kwa kweli makanisa yote ya Mlima wa Moto yalikuwa hapa Mlima Headquarters kwa ajili ya kumwombea rais wetu, lakini zaidi sana ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote kwamba jamani, tufanye maombi maalum kila mahali tulipo kwa ajili ya rais wetu. Mungu aweze kumlinda, Mungu aweze kumpigania, kumpa macho ya rohoni, aweze kuona na kugundua mengi na mengi na mengi. Haya machache tu kwa muda mfupi aliyokuwa nao, kwa kweli tuna furaha na tumeridhika. Tazama, kwa muda mfupi ameweza kugundua vyeti feki, amegundua mambo ya makontena. Ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote, jamani, tumpongeze rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Mara nyingi tumezoea kupongeza watu wakiwa hawapo, lakini ni vizuri kwa kazi nzuri mtu anaifanya mpongeze akiwa anaona. Mpe mtu maua yake anuse akiwa hai. Hiyo ndio inapendeza na inamtia moyo kusudi aweze kuendelea mbele zaidi na zaidi sana. Jamani, tuweze kumpongeza specifically kwa kipindi cha muda mfupi wa uongozi wake. Tumeona kwamba mabadiliko ni makubwa. Mmeona kwamba ameweza kugundua mambo mbalimbali ambayo kwa miaka mingi labda watu wengine walikuwa hawaoni. Kwa mfano, alipoanza tu akaweza kusema jamani, kuna wafanyakazi hewa. Hiyo amegundua, ni credit kubwa kwake. Na sio hivyo tu, hapo hapo akasema tena jamani, nimegundua kitu kingine. Nini? Akasema kuna makontena yanayopita bila ushuru, kuna wizi mkubwa unafanyika bandarini, na kweli wakagundua hili lote likaonekana. Haya jamani, sio hayo tu, mambo mengi amekemea madawa ya kulevya, amekemea vyeti feki, amefanya mambo mengi ya marekebisho. Na sasa hivi dhahabu iliyokuwa inaibwa kwa miaka mingi, mwaka 98 mpaka leo, jamani, hebu angalia mabilioni na matrilioni ya hela. Katika hilo naomba Watanzania wote tuungane. Kama nchi jirani wote wanatupongeza, sisi wenyewe kwa nini tusiweze kumpongeza rais wetu? Tushikamane na kwa kweli kwa faida ya taifa na sio la sasa, hata taifa lijalo. Kwa hivyo jamani, mimi ninaomba kwa pamoja, popote ulipo nyumbani, kwa dini yoyote, tuombe ulinzi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli.